Jamlogolo. Jamlogolo. Kansanga ngwana dede. Ngo dede na zizi.
Odi. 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 Odi.
Hey, karibu. Ah.
Ah. Sasa huko unabisha hodi muda wote tu. Ah, haya wewe naye.
Mzima yake.
Mzima.
Natoka juzi.
Natoka juzi umeniona tu sasa hivi na mimi natoka juzi.
Mbona umenuna sana mpenzi?
Sijamkuta nyumbani mdogo wangu Hamisa hayupo.
Atoka kaenda wapi?
Sasa unaweza kaenda wapi? Sio kawaida yake kuondoka. Mimi ningekuwa najua ningekuja kuuliza.
Sasa mimi nadhani nisikuumize sana kichwa hili swala, sawa?
Hivi unafikiri ni kawaida? Yaani mtu nimetoka na unajua yanayoendelea humu kijijini.
Ni kweli, ila ndio maana nikakwambiaje yule ni mtu mzima, kwa hiyo usiumize sana akili yako.
Wewe sikiliza, nisikie kebe.
Sawa, yule atarudi.
Kila siku watu wanapotea, kwa hiyo lazima niwe na wasiwasi na sio kawaida yake.
Fanya kitu kimoja basi. Kwa umeleta taarifa kwangu, basi nenda nyumbani ili atakuja, sawa? Yule ni mtu mzima, angekuwa ni mtu mdogo tungesema bana, ningeacha hata mimi kazi yangu hapa niende kumtafuta. Yule ni mtu mzima, atakuwa bana majukumu yake kule.
Ila mimi bado nina wasiwasi.
Una wasiwasi na nini?
Yaani si kama vile moyo wangu hauna amani. Yaani hata sijui kwa nini nasikia kama yaani sina amani vile.
Aisee.
Kwa sababu sio kawaida. Yaani kila nikienda nyumbani pale namkuta. Yaani sio kawaida mpaka labda ameagizwa ameenda shambani basi.
No basi nikuombe mpenzi wangu, sawa? Nenda nyumbani, alafu mimi nitakuja. Sawa? Na yeye mwenyewe nadhani atafika pale. Muda tu. So ni nadhani ukifika tu naye anafika. Umeona lakini?
Kwani
Ah, tuachane na hayo. Vipi kuhusu ile jambo langu? Umeongea na baba na
vile.
ndio.
Tayari nishaongea nao.
Umefikia wapi? Subiri basi. Nasemaje?
Nayo mavumbi.
Sijui zizini huyu ndugu yangu.
Ndio nipe sana maziwa nini?
Na tuongee kwanza tumalize maongezi. Utakunywa si una ng'ombe wako hawa mama. Vipi?
Kweli.
Wanasemaje?
Waniambia Jumamosi ndio watakuwa wanaenda. Siku zingine wanakuwa hapo shambani.
Sasa.
Kwa hiyo watu wapange wazazi waambie Jumamosi kama mtakuwa mpo tayari, kama watakuwa basi watakuwa tayari unipe ratiba mapema. Kama watakuwa tayari na penyewe niwaambie wazazi labda wamekwama na nini, niwapange vizuri, si unaelewa?
Kweli.
Sije nikaonekana mwongo mbele za wazazi.
Basi wewe umemaliza. Mimi nadhani tutakucheki kwenye simu tutaongea, sio?
Basi sawa. Mimi niende, simu yangu haina chaji.
Ila kuwa na amani. Ila kuwa na amani, dogo atarudi. Mimi niko naendelea na usafi muda.
Haya poa, baadaye.
Ah, poa.
Haya.
Nakuletea maziwa hayo.
Jioni usikose maziwa.
Haya, sawa sawa.
Ah, poa. Vipi ile kazi niliyokuagiza umefanikisha?
Wewe unaona mimi maisha yangu nafeli.
Yeye anakuja.
Sasa unaenda. Hey, kaka.
Naam.
Vipi, mbona kinyonge hivyo kulikoni?
Ah, mimi niko sawa.
Uko sawa?
Ndio. Naona
Kwa hivyo ulivyo uko sawa?
mimi niko sawa. Naona unatoka.
Ndio natoka. Mimi chakula nimekuandalia, kipo pale mezani, mimi naenda sokoni. Usichelewe kurudi.
Ah. Sawa.
Haya, tutakuta.
Walelelele. Mama we. Walelelele. Mama we. Walelelele. Mama we. Walelelele.
Mtaa watakoma kabisa, yani sijui tu. Maana wameshazoea kuwa sijui wananichukuliaje tu mtaa yani.
Ah, samahani dada.
Bila samani.
Habari za saizi?
Salama, habari yako?
Uko poa?
Poa.
Ndio. Naona uko haraka kweli. Alafu naona unawahi sijui.
Kuna sehemu nawahi hapo mara moja.
Ah. Ah, samahani.
Bila samani.
Ah, mimi ni mgeni hapa kijijini, sawa? Ah, kwa majina naitwa Madale.
Madale.
Nimetokea mjini pale Kahama. Sawa.
Ndio.
Ah, nilikuwa namtafuta mamangu. Ah, kuna picha hii hapa, sijui unaweza ukamjua.
Mama yako.
Sijui unamjua, picha yake ni hapa.
Ah, huyu kakaangu sijawahi kumuona kabisa.
Ah,
Ila sikiza, usijali. Kuhusu hilo mimi nitakusaidia.
ndio.
Kwa hapo cha kufanya uandike namba yako hapa, mimi nitakusaidia kumtafuta.
Ah.
Nikimpata nitakwambia.
Ah, pale sawa dadangu. Maana hapa nimetembea nilijua hili. Ah, kwanza nimechoka kweli. Sina mpata wapi huyu mama. Hii hapa.
Usijali, mimi nikimuona nitakwambia.
Basi sawa.
Haya.
Basi mimi nijaribu kuzunguka zunguka huko, naweza Mungu akanisaidia nikaweza kumpata mama.
Sawa, mchana mwema.
Na basi sawa, haina shida.
Haya.
Ah, basi sawa. Ah.
Mama we. Matekero mama. Mama we.
Karibu sana binti. Karibu himaya ya Ulo. Karibu. Karibu sana binti yangu.
Asante. Ah. Nilikuwa na shida, nilikuwa naomba unisaidie.
Sawa kabisa. Nimekuona muda mrefu sana kipindi unakuja hapa. Na imani umekutana na ile kijana.
Ndio, nimekutana naye.
Umekutana na ile kijana. Nishakusikia shida yako. Najua unahitaji mpenzi. Najua unahitaji kusafisha nyota.
Kweli.
Kama naogopa sema. Nikusaidie nini binti yangu?
Nisaidia unisafishie nyota na ni kusudi niweze kupata mpenzi.
Wewe ni binti wangapi kuzaliwa kwenu? Dada yako kubwa yuko wapi? Sawa binti. Hii ndio himaya falme ya Ulo. Nataka nikupe masharti tatu. Masharti tatu utaiweza?
Nitaiweza. Nitaweza.
Sharti ya kwanza.
Tekero mama ye. Ah. Ah. Ah.
Shika hii fimbo. Sharti ya kwanza, inatakiwa ulale kaburini siku 7. Upo tayari?